Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ni kama vile Simba wanajiamini sana na wanasema wanawataka kweli Young Africans. Mchezo uliopita watu wanasema pengine wao ndio waliogopa Young Africans. Unadhani Yanga hii kabisa kweli imeamua inaenda uwanjani, Simba anafurukuta?
Mimi ninachokiamini, Simba ana uwezo wa kumfunga Young Africans kwenye michezo miwili iliyosalia ya wao ambayo itawakutanisha, aidha wakutane fainali ya CRDB ama wakutane kwenye hitimisho la mchezo wa mwisho wa ligi, kwa maana hiyo dabi. Kwenye hizo mechi mbili kama zitapigwa zote, Simba ashindi moja, yaani atashinda moja ila moja ashindi.
Okay.
Lakini Yanga ana nafasi ya kushinda mechi zote mbili. Ashinde CRDB finali, ampige na Simba dabi. Young Africans ana uwezo. Lakini Simba hana uwezo wa kumfunga Yanga mechi mbili back to back. Yaani ya CRDB finali amfunge Yanga, Simba amfunge Yanga na ya Kiporo amfunge. Ni ngumu sana. Kwa hiyo namuona kama mazingira ni rafiki kwa Simba Sports, basi Simba atapoteza mechi moja na atashinda moja.
Okay.
Lakini Young Africans ana uwezo wa kushinda zote. Sasa akikimbia dabi kama hatoingiza timu, maana yake hii moja iliyobaki ni gombania goli ya finali, aidha afungwe au ashinde.
Sawa, tumalize ya mwisho kabisa hii. Msimu ujao inasemekana hii isemavyo, yani ikisemekana na watu, pengine Mohamed Dewji Mo akadhamini pia timu na yeye akadhamini baadhi ya timu, akazipa support. Unadhani hili itakuwa ni maendeleo makubwa zaidi na mapinduzi makubwa ya soka, ama changamoto ni kama zile zile, timu ya GSM ikifungwa na Yanga wanasema wanaachiwa?
Kwa ubaya ubwela hali ilivyo hivi sasa ninavyoiona, sioni kama kuna haja ya Simba kwenda kudhamini, maana Mo Dewji kwenda kudhamini vilabu vingine, kwa sababu kama lengo ni kudhamini vilabu vingine ili upate alama tatu, basi Simba ana uwezo wa kupata alama tatu mbali ya kudhamini.
Yeah.
Tumeona akapata kwa Mashujaa na kila mtu kajiuliza alama tatu zimepatikanaje, sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa maana yake ana uwezo wa kuendelea kupata alama tatu, sio lazima udhamini timu. Na sio lazima ukidhamini timu ndo ikupe alama tatu. Tuna hiyo kasumba kwa sababu Yanga hajashinda kwenye hivi vilabu vinavyodhaminiwa na GSM. Lakini ingetokea siku tukashuhudia timu moja ambayo inadhaminiwa na GSM ikamfunga Yanga, ikasumba yote na imani itatoka. Ubaya ni kwamba hata hizo timu zinazodhaminiwa na GSM hakuna hata moja yenye quality ya kupata hata sare kwa Young Africans. Hakuna hata moja yenye quality ya kupata sare kwa Young Africans. So how comes Young Africans utasema utawatoa vipi kwenye lawama hizo za kutengeneza timu? Kwa sababu kiuhalisia wana quality ya hali ya juu. Kuna hii watu wanaizungumza na wanahisi ni utani au kuwaumiza Simba. Lakini kama shabiki wa Simba unaamini Yanga amechukua mataji mengi au ameshinda mara nyingi kwa sababu ya kuwa na timu anazidhamini, hata ye Simba mwenyewe kala vichapo na Young Africans licha ya kwamba hadhaminiwi na GSM. Maana yake na yeye ni mdhamini? Hapana. Maana yake sasa kumbe unaweza ukashinda hata kwa mtu ambaye sio humdhamini, sio? Tutoke kwenye hiyo kasumba. Naona ni vitu vya hovyo kupindukia kwa Mo Dewji akiamua kuwekeza hela zake kweli adhamini vilabu 10.
Okay.
Na ninaamini target yake sio biashara. Target yake basi itakuwa kukomeshana. Sasa ligi ya kukomeshana hamna ligi. Yaani ligi na timu 16. Eti 6 ziko kwa GSM, 10 ziko kwa Mo Dewji. Nadhani sasa hiyo ndo rasmi nitakuwa nashabikia kikapu. Yaani nitaondoka kwenye mpira kwa sababu nitakuwa nachezea akili zangu kwa asilimia.
Utabaki tu kwa host basi.
Yaani nitakubaki kuwa host. Sitozungumzia, nitakuwa mtangazaji fulani hivi aliyepoa kwenye michezo, anazungumza plane, tunaondoka tunanyoka, lakini sidhani kama ina afya kwa Mo Dewji kudhamini vilabu 10.
Naam, kwa uchache sekunde tu. Simba bila Yanga inaenda na Yanga bila Simba inaenda. Yaani kwenye ligi labda sasa Yanga kajitoa au Simba kajitoa.
Kwenye maisha ya mpira au kwenye maisha nje ya mpira?
Maisha ya mpira.
Kwenye maisha ya mpira Simba bila Yanga inawezekana, au Yanga Afrika bila Simba inawezekana vile vile.
Ndio.
Lakini kwenye maisha bila ya kwenye nje ya maisha nje ya mpira haiwezekani.
Ya mpira. Inawezekana kabisa.
Haiwezekani nje ya mpira kwa sababu kuna mzee wangu, hii Simba na Yanga ni taasisi.
Yeah.
Yaani watu wanatengenezea maisha. Sasa haiwezekani kwa nje ya mpira kwa sababu kuna manufaa makubwa sana watu wananufaika na hizi Simba na Yanga. Lakini uwanjani tuashumu Yanga kasusia ligi hatoshiriki labda misimu mitano mfululizo, au Simba hatocheza ligi misimu mitano mfululizo. Huenda timu moja itakayobaki isichukue ubingwa kwenye misimu mitano mfululizo. Huenda, naamini kabisa, kwa sababu kumbe Yanga, kumbe Azam FC anaweza kuongeza juhudi zaidi akapambana kuonesha ushindani. Kumbe Singida tena hasa Simba, mfano Yanga akatoka, Inaiongea serious kabisa. Mfano Yanga akasema okay, mfano Yanga akasema hatushiriki tena ligi hata misimu mitano, Simba ubingwa mara tano mfululizo achukue.
Mfano.
Tena yeye ndo achukui kabisa, bora Yanga anaweza akachukua. Yaani ninaamini, umemwona ule Singida Black Stars atakuwa mpinzani halisi wa Simba kuliko timu yoyote, na huenda akamgaragaza vizuri Simba kuliko Yanga alivyokuwa anamgaragaza. Hilo lipo wazi. Yaani siamini kama Yanga amue kukaa kando alafu nguvu za Yanga zisiamie Singida. Yaani naamini kabisa nguvu zitakuwa kule kwa kuisapoti na kuamua kumkomesha Simba, na anaweza asitoboe. Singida hii hii ya kuungaunga inasajili wachezaji ambao Simba wamewashindwa, Yanga wamewashindwa, how comes wasiweze kwa nia nzuri kabisa hapo baadaye. Lakini Azam naye ataona kumbe hii ndo nafasi ya mimi kuonesha mabavu. Kwa maana yake tunaziabudu tu Simba na Yanga, lakini kiuhalisia tuna uwezo wa kuishi bila wao.
Okay. Bwana Farasi wa Vita aka Farasi wa Vita, Bwana Jonas Maziku aka 45 Kipaji, nikushukuru sana.
Bwana, asante sana. Tuendelee kufuatilia taarifa na tuendelee kuwa makini ndugu zangu. Ligi yetu imechangamka sana huku mwishoni, mengi tutayasikia, mengi tutayaona kwa watu na hata kwa wachezaji. Kwa ubaya ubwela hali ilivyo hivi sasa ninavyoiona, sioni kama kuna haja ya Simba kwenda kudhamini, maana Mo Dewji kwenda kudhamini vilabu vingine, kwa sababu kama lengo ni kudhamini vilabu vingine ili upate alama tatu, basi Simba ana uwezo wa kupata alama tatu mbali ya kudhamini. Tumeona akapata kwa Mashujaa na kila mtu kajiuliza alama tatu zimepatikanaje, sio?
Yeah. Yeah.
Kwa maana yake ana uwezo wa kuendelea kupata alama tatu, sio lazima udhamini timu. Na sio lazima ukidhamini timu ndo ikupe alama tatu. Tuna hiyo kasumba kwa sababu Yanga hajashinda kwenye hivi vilabu vinavyodhaminiwa na GSM. Lakini ingetokea siku tukashuhudia timu moja ambayo inadhaminiwa na GSM ikamfunga Yanga, ikasumba yote na imani itatoka. Ubaya ni kwamba hata hizo timu zinazodhaminiwa na GSM hakuna hata moja yenye quality ya kupata hata sare kwa Young Africans. Hakuna hata moja yenye quality ya kupata sare kwa Young Africans. So how comes Young Africans utasema utawatoa vipi kwenye lawama hizo za kutengeneza timu? Kwa sababu kiuhalisia wana quality ya hali ya juu. Kuna hii watu wanaizungumza na wanahisi ni utani au kuwaumiza Simba. Lakini kama shabiki wa Simba unaamini Yanga amechukua mataji mengi au ameshinda mara nyingi kwa sababu ya kuwa na timu anazidhamini, hata ye Simba mwenyewe kala vichapo na Young Africans, licha ya kwamba hadhaminiwi na GSM. Maana yake na yeye ni mdhamini? Hapana. Maana yake sasa kumbe unaweza ukashinda hata kwa mtu ambaye sio humdhamini, sio? Tutoke kwenye hiyo kasumba. Naona ni vitu vya hovyo kupindukia kwa Mo Dewji akiamua kuwekeza hela zake kweli adhamini vilabu 10. Na ninaamini target yake sio biashara. Target yake basi itakuwa kukomeshana. Sasa ligi ya kukomeshana hamna ligi. Yaani ligi na timu 16. Eti 6 ziko kwa GSM, 10 ziko kwa Mo Dewji. Nadhani sasa hiyo ndo rasmi nitakuwa nashabikia.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.